Crates of suspected counterfeit beer in a dairy store at Kianjokoma Market, Embu County. The national and county government has warned that more than 500 bars will be closed in Embu for failing to adhere to liquor licensing regulations. Speaking after a meeting with the county security team, Embu Governor Cecily Mbarire noted that the war against illicit brews and counterfeit alcoholic drinks is on another level and must be won. She warned that the county government would not renew licenses that operate near schools, villages, and those that fail to follow regulations, adding that she said premises will be posted on social media for residents to know. Now, Public Service CS Moses Kuria, who had made a courtesy call to the governor, revealed that the national government has also escalated the fight.
Tuko na over Tuko na hata jina ya mahali hiyo club iko, village ambapo iko na shule ambayo iko karibu naye, na hizo zote nataka kuwaonya kwamba hatuta renew license zao. Kwa hivyo kama unajua wewe ni mmoja wao na tutapeleka hiyo list on social media, ujue hakuna haja ya kuapply because we will not renew your license.
Na spirit ndio shida iko, sio pombe hii ya kawaida. Spirit ndio shida iko, hii matu spirit ya chupa kidogo. Wamefanya uchunguzi, utafiti umeonyesha kwamba hiyo chupa ya 250 milliliters gharama yake, cost yake ni shilingi 250. Kwa hivyo tukipata mtu ambaye anauza chini ya hiyo gharama, huo ni mtu ambaye ana story ya kuambia serikali, unanunua wapi, gharama yako ni gani, unalipa kodi gani, unatumia ingredient gani. Atuambie kama ako na formula mzuri, hata sisi tuipatent, tuifanye kazi ya taifa, ama atuambie vile analipa kodi, ama atuambie yeye ni Yesu ambaye alibadilisha maji ikakuwa pombe.
Gilgil MP Martha Wangari is rooting for the National Authority.